Na roho ya kukataliwa kwa sababu ya unachokifanya, na kuna kukutana na roho ya kukataliwa kwa sababu ni wewe unayekataliwa. Ushai kuona mtu anaenda kuomba ajira, kafika pale, kafanya vile vile inavyotakiwa kufanya, lakini akakosa ajira kwa sababu ni yeye. Yaani alichokifanya angefanya mtu mwingine angepata, ila kwa vile ni yeye, no. Inaitwa roho ya kukataliwa. Ukiona unakataliwa wewe binafsi, kuna changamoto. Soma kitabu cha Mwanzo 4. Na roho ya kukataliwa kwa kanisa, nataka dawa ya roho ya kukataliwa namba 1, sio maombi. Kinyume cha kukataliwa ni nini? KIBALI. Mimi nimepita kwenye huduma kadhaa, sio nyingi, ila wale viongozi wa maombi ambao ndo wanasemaga wao ndo, yaani unakuta anaomba hapati kibali kwa yoyote, yaani hana kibali. Watu wanaishia tu kusema ndio anaongozaga maombi. Kwa nini? Na anaomba sana. Wale watu wanaoombaga sana kwenye kutoa, yo, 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 yo. Usimguse. Mtu wa kwanza kukataliwa na Mungu ni Kaini. Alitoa sadaka. Chanzo cha kukataliwa, roho ya kukataliwa imejificha kwenye sadaka. Ndio hapo amna mtu aliyekataliwa zaidi ya Kaini. Kafika pale kwenye sadaka, katoa ya kwake na Abeli katoa kwake. Mwenzake moshi ukaenda mbinguni, mzaliwa wa kwanza ametoa. Yeye katoa mazao yake anayojua yeye. Kafika pale moshi, sijui ulikuwa unaenda kushoto, sijafahamu. Hakuna binadamu ambaye angeweza kukaa na Kaini. Yaani binadamu mwingine angemuona tu Kaini angemuua. Ndio maana Biblia inasema Mungu akaweka alama kwenye uso wake ili mtu yote asimuone. Kwa nini? Alijua saizi Kaini yote akikutana naye anamuona kama jangili. Ushaikutana na mtu unamuona huna amani, yaani umekutana naye tu hana kibali. Hata ongeza wote kipole na tumalize haraka niondoke.